So since I know kwamba channel yangu inafuatiliwa sana na wanawake wengi, imewazidi kidogo wanaume, kwa hiyo tips za urembo nitakuwa nawaletea. Of course hizi tips za urembo zinawafuata wanaume, na leo tutaangazia rasta za vitunguu. Ni namna gani unaweza ukapata muonekano mzuri ukiwa na rasta za vitunguu ama ukisuka rasta za vitunguu, ukiachilia mbali tu kubana ngata hapa katikati. Sasa leo tutaangalia mibano tofauti tofauti ambayo mtu anaweza akabana akiwa amesuka rasta za vitunguu na akapata muonekano fulani hivi amazing sana sana. Video itakuwa ni fupi na itakuonesha mibano mbalimbali. Huu wa kwanza unaweza ukasuka rasta kubwa kama hizo, yani hiyo inaokoa sana time kwa ajili ya mambo yako mengine. Unasuka kubwa kubwa alafu unazibana hapo. Kwa wale msiopenda mambo mengi, mirasta, nywele mingi kichwani, hii ni nzuri sana kwenu. Okay, kwenye picha unaweza ukaona po kwa ukaribu zaidi jinsi ambavyo huyu mtu ametumia muda mfupi sana kusuka hizi rasta, kwa sababu msusi amekata mabutu makubwa sana ndani na kufanya pia rasta kuingia chache kwenye hiki kichwa chake. Si mmeona? Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kusuka hii rasta ya design hii. Unaokoa muda, unakuwa uko free na unakuwa na nywele chache, lakini pia unapendeza. Lakini pia hata kama unapenda nywele ndogo ndogo fulani ila zisijae kichwani, unaweza ukasuka kama hivi na ukachanganyia na hizo rasta za namna hiyo. Kuna hizo rasta za sasa hivi zimeingia. Ukichanganya namna hiyo basi unapata kama muonekano fulani hivi amazing. Yani sio tu rasta peke yake, lakini unapata na muonekano fulani wa nywele ambao unakuongezea urembo. Knotless ndio mtindo wa sasa hivi, na knotless bana zinajitahidi sana kuhakikisha kwamba mtu anapata muonekano fulani vipambe sana. Na kuna wale wenzangu ambao tunafanya mambo ya sanaa sanaa ama entertainment ama unapenda sana kutoka, hizi nywele za knotless ukichanganya rangi unapata muonekano mzuri zaidi. So ukiachilia mbali tu kusuka vitunguu, lakini pia unaweza ukapata urembo zaidi kupitia rasta zako za vitunguu. Na hizi bwana unaweza ukajibana mwenyewe kwa design yoyote unaoitaka. Ukitaka kubana hivi ni wewe tu, but make sure hauna komwe. Na ukitaka kubana hivi ngata ya utosini ni wewe tu. Na ukitaka kuweka style hii hapa ambayo unaweka kirihana pembeni ni wewe tu. Na hizo tatu za chini hapo zote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe unachofanya hapo ni kuchagua tu style gani leo ubane. Unaweza ukasave video, endapo utasuka basi utakuwa unapita katika hii video kwa ajili ya kuchagua ni mtindo gani basi uweze kutumia. Na kuna wale watu ambao hawapendi kuchanganya marangi rangi ya ajabu, wanapenda rangi fulani hivi ambazo huwaga zinakuwa kwenye nywele. So hii itakuwa ni nzuri zaidi kwako kama utachanganya rangi ya gold pamoja na black, alafu ukapata msusi mzuri. Usiende tu uswahilini huko watu wanasuka ili mradi, kwa sababu bei ndogo huwezi kupata nywele nzuri kama hii. Lakini pia make sure unanunua rasta ambayo ni special kwa ajili ya hiyo nywele, maana hiyo ndio itakusaidia wewe kuweza kupata matokeo mazuri ya hiyo nywele yako. Kuna baadhi ya rasta ukisuka vitunguu hazitokei vizuri, ila ukisukia yeboyebo unapata kudamshi. Kwa hiyo make sure unakuwa na uhakika. Kama hujui basi muulize msusi wako, je, hii rasta inapendeza kusuka hapa? Umeelewa? Kwa hiyo siku hizi rasta zimekuja za kisasa zaidi, nzuri zaidi. Kuna baadhi ya rasta huwezi kupata huo mtindo mpaka ununue rasta yake special. Kwa hiyo nenda kwa msusi wako alafu mwambie mimi nataka kusuka rasta kama hii, inakuaje? Yeye ndo atakushauri na atakwambia kama hiyo rasta inawezekanika kwa rasta za kawaida au mpaka uweze kununua ile rasta original ambayo imesukiwa hapo. Naona siku hizi pia rasta kichwani zinakuwa chache, lakini bado watu wanapendeza sana kutokana na aina ya rasta ambazo ziko sasa hivi. Kwa hiyo uamuzi na chaguo ni lako. Hapa mimi nitakuonyesha tu mitindo tofauti tofauti ambayo unaweza ukabana kama unavyoona pichani. Amebana zake ponytail, amebana ngata, amebana kuachia kidogo. Yani kiufupi ni kwamba unafanya kila unachotaka. Uzuri ni kwamba rasta ni mtindo ambao anasuka kila mtu, yani. Huu ni mtindo ambao haumuidentify mtu kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. No, kila mtu anaweza akasuka, alafu ni very affordable na unakufanya utunze nywele zako. Nywele zako zinakuwa ziko katika ulinzi, yani hazikatiki hovyo, ila make sure tu msusi wako anakusuka vizuri, asikusuke ile ya kunyonga chini. Mara nyingi imekuwa ikikata nywele, lakini akikusuka hii kama hii knotless, kwanza haiumi, lakini pia inatunza sana nywele yako Na inapendeza sana kichwani, hasa kwa nyuma ukibana kama hivi unakuwa na muonekano fulani hivi amazing sana. Sasa uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Sasa kuna wale watu ambao hawapendi kukaa chini, sukeni kubwa kubwa, na kama huwezi pia kusuka kubwa kubwa, next video nitakwambia ni nywele za ama ufanye nini kwa ajili ya kichwa chako ili usipate disturbance ya kukaa chini muda mwingi kwa ajili ya kutengeneza nywele, labda uko busy na kazi, unaenda sana kazini. Sasa next video ni kwa ajili yako, kwa sababu nitakwambia nini cha kufanya ili uweze kuwa huru na kichwa chako, kwa sababu kuna watu ambao wakiamka asubuhi anaanza kuwaza, Mungu wangu, nitafanyaje mimi hizi nywele leo sijasuka. Sasa hiyo ina tiba yake moja matata sana, ambayo next video utakuja kuiona hiyo tiba, yani namna gani basi unaweza ukaescape masuala ya kutaabika ama kuteseka na hiko kichwa chako, ikiwa pia umeshindwa hata kusuka hizi rasta, kwa sababu hizi nazo hazikawii kufumuka fumuka hizi, japokuwa utaweka jeli lakini hazitachukua muda mrefu sana. So angalia next video utapata kufahamu ni kitu gani ufanye basi kama wewe haupendi kukaa chini na hauna huo muda, isipokuwa hupendi kukaa na kichwa rafu pia. Sasa video inayofuata ni kwa ajili yako. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane kwenye next video. Bye bye.